Wherever you are listening from,
Mahali popote mnaponisikiliza,
I greet you in the name of our Lord Jesus Christ.
nimewasalimia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
I welcome you all to this Bible reading and meditation program
Ninawakaribisha nyote kwa kipindi hiki cha kusoma na kulitafakari neno la Mungu
prepared by Brother Ayub Jema.
kilichotayarishwa na ndugu Ayubu Jema.
As you listen to this program,
Unaposikiliza kipindi hiki,
I pray that God will open your eyes that you may see
namuomba Mungu awafungue macho yenu ili muweze kuona
the wonderful truths in His Word.
ukweli wa ajabu ulio ndani ya neno lake.
In Jesus' name, I pray and believe.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Amina.
1 John chapter 1.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza.
That which was from the beginning, which we have heard, which we have seen with our eyes, which we have looked upon and our hands have handled, concerning the word of life.
Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama, na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima.
The life was manifested, and we have seen and bear witness, and declare to you that eternal life which was with the Father, and was manifested to us.
Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba, ukadhihirika kwetu.
That which we have seen and heard we declare to you,
Hilo tuliloliona na kulisikia twahubiri na ninyi,
that you also may have fellowship with us. And truly our fellowship is with the Father and with his Son Jesus Christ.
ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo.
And these things we write to you, that your joy may be full.
Na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe.
This is the message which we have heard from him and declare to you, that God is light, and in him is no darkness at all.
Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
If we say that we have fellowship with him and walk in darkness, we lie and do not practice the truth.
Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli.
But if we walk in the light, as he is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus Christ his Son cleanses us from all sin.
Bali tukienenda nuruni, kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na kwa damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
If we say that we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us.
Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
If we say that we have not sinned, we make him a liar, and his word is not in us.
Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu.
1 John chapter 2.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili.
My little children, these things I write to you, so that you may not sin. And if anyone sins, we have an advocate with the Father, Jesus Christ, the righteous.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
And he himself is the propitiation for our sins, and not for ours only, but also for the whole world.
Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Now by this we know that we know him, if we keep his commandments. He who says, I know him, and does not keep his commandments, is a liar, and the truth is not in him.
Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye, nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
But whoever keeps his word, Truly the love of God is perfected in him. By this we know that we are in him. He who says he abides in him ought himself also to walk just as he walked.
Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Brethren, I write no new commandment to you, but an old commandment, which you have had from the beginning. The old commandment is the word which you heard from the beginning.
Wapenzi, siwaandikii amri mpya, ila amri ya zamani mliyokuwa nayo tangu mwanzo. Na hiyo amri ya zamani ni neno lile mlilolisikia.
Again, a new commandment I write to you, which thing is true in him and in you, because the darkness is passing away and the true light is already shining.
Tena nawaandikia amri mpya, neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa.
He who says he is in the light and hates his brother is in darkness until now. He who loves his brother abides in the light, and there is no cause for stumbling in him.
Yeye asemaye kwamba yumo nuruni, naye amchukie ndugu yake, yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo.
But he who hates his brother is in darkness and walks in darkness, and does not know where he is going, because the darkness has blinded his eyes.
Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho.
I write to you, little children, because your sins are forgiven you for his name's sake. I write to you, fathers, because you have known him who is from the beginning.
Nawaandikia ninyi watoto wadogo, kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Nawaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
I write to you, young men, because you have overcome the wicked one.
Nawaandikia ninyi vijana, kwa sababu mmemshinda yule mwovu.
I write to you, little children, because you have known the Father.
Nawaandikia ninyi watoto, kwa sababu mmemjua Baba.
I have written to you, fathers, because you have known him who is from the beginning.
Nawaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
I have written to you, young men, because you are strong, and the word of God abides in you, and you have overcome the wicked one.
Nimewaandikia ninyi vijana, kwa sababu mna nguvu, na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu.
Do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him.
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world.
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
And the world is passing away, and the lust of it, but he who does the will of God abides forever.
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Little children, it is the last hour, and as you have heard that the Antichrist is coming, even now many Antichrists have come, by which we know that it is the last hour.
Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
They went out from us, but they were not of us. For if they had been of us, they would have continued with us. But they went out that they might be made manifest, that none of them were of us.
Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi. Lakini walitoka, ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
But you have an anointing from the Holy One, and you know all things. I have not written to you because you do not know the truth, but because you know it, and that no lie is of the truth.
Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Sikuwaandikia ninyi kwa sababu hamwijui iliyo kweli, bali kwa sababu mwaijua, tena kwamba hapana uongo wowote utokao katika hiyo kweli.
Who is a liar but he who denies that Jesus is the Christ? He is Antichrist who denies the Father and the Son.
Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo?
huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana.
Whoever denies the Son does not have the Father either. He who acknowledges the Son has the Father also.
Kila amkanaye Mwana hanaye Baba, amkiriye Mwana anaye Baba pia.
Therefore, let that abide in you which you heard from the beginning. If what you heard from the beginning abides in you, you also will abide in the Son and in the Father.
Ninyi basi hilo mlilolisikia tangu mwanzo na likae ndani yenu. Ikiwa hilo mlilolisikia tangu mwanzo linakaa ndani yenu, ninyi nanyi mtakaa ndani ya Mwana na ndani ya Baba.
And this is the promise that he has promised us, eternal life.
Na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia, yaani uzima wa milele.
These things I have written to you concerning those who try to deceive you. But the anointing which you have received from him abides in you, and you do not need that anyone teach you.
Nimewaandikia haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Nanyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
But as the same anointing teaches you concerning all things, and is true, and is not a lie, and just as it has taught you, you will abide in him.
Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
And now, little children, abide in him, that when he appears, we may have confidence and not be ashamed before him at his coming.
Na sasa watoto wadogo, kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake.
If you know that he is righteous, you know that everyone who practices righteousness is born of him.
Kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki, jueni ya kuwa kila atendaye haki amezaliwa na yeye.
And now we come to the end of today's program, which I believe has been a blessing to you all. Until we meet again in the next program, my name is Brother Ayub Jema.